Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa halilu. Subhanaka ya Rabb, subhanaka ya Rabbi, idha du'i ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa bin-nur alladhi aqramta ya dhal jalali wal ikram wa mawa'idhul 'idham. As'aluka an takfiyana kulla dhi sharri innaka anta Allahu wahidul akbar min sharri ma nakhafu wa na'dhar min aljinni wal insi wa an yahdhurun. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wafuatiliaji wa chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu kwanza awape baraka na kheri katika miji yenu ambayo mnaishi au katika nchi zenu za aina mbalimbali. Tupo hapa katika mada zetu hizi na tumerudi katika vipindi vyetu baada ya kumaliza Eid al-Adha. Kwa hiyo tunaendelea na programu zetu hizi za kuelekeza watu kutoa mada mbalimbali ambazo zitawasaidia katika mambo ya kujitibu katika tiba za iman au tiba za dua au kujiondoshea madhara ambayo unayapata katika maisha yako kupitia dua na kupitia visomo vya aina mbalimbali ukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu ya leo napenda kuzungumza hal min aljinni washayatini dhukura wa inatha. Je, katika majini hawa ambao tunawaelezea tabia zao, shida zao, ukorofi wao na jinsi gani ya kuwatoa au wasiingie ndani ya mwili wako, kuna mashetani wa kike na mashetani wa kiume? Jibu, mashetani wa kiume wapo na mashetani wa kike wapo, kwa sababu idha dakhala alhalai, Mtume kasema tukiingia chooni tusome dua. Kwa mfano, Allahumma inni a'udhu bika min alhubuthi walhabais, ya Rabbi naomba dua unikinge kutokana na hubuthi walhabais. Kwa ina maana hubuthi na habais ni mashetani mwanamke na shetani mwanamume. Leo nakwenda kumwelezea jini ashiki ambaye anamwingia mwanamme. Jini ashiki ambaye anamwingia mwanamme. Kwa sababu majini wako wa kike na wa kiume. Kuna wanawake wanaingiwa na majini wa kiume, hawazai, hawashiki ujauzito, ugomvi kwenye ndoa, talaka zinatolewa, hawana raha ya ndoa. Lakini leo nawazungumzia hawa majini wa kike ambao wameingia ndani ya mwili wako wakaleta madhara, madhara yale yakasababisha wewe kijana wa kiume shababi, sawa, shababi ulikuwa una nguvu zako, maisha yako yameangamia kwa sababu ya jini huyu wa kike katika namna ambayo anakujia katika namna ambayo ya aina mbalimbali. Wakad marrat alhadithi Abi Huraira, kama alivyosema Abi Huraira hadithi hiyo kwamba mashetani kuna hawa inatha wa dhukura. Huyu jini ashiki kwanza ni jini wa aina gani? Au ni jini yupi jini ashiki hasa ambaye napenda kumwelezea jini wa aina gani? Hadha aljinni huwa almuashiqu fi badan alinsan yadkhuluna alayhim min ayi ghadhi fi aljismi. Huyu ni jini ambaye amekwenda kwa mwanamme kwa sababu ya shahawa au kwa sababu ya kumtamani. Kumtamani mtu kuna namna nyingi sana. Kumtamani mtu kumpenda, kumtamani mtu kumwingia. Kwa hiyo amemwingia katika mwili ule bila ya idhini yake, yani akwenda hakuna idhini, maanake jini hakuna idhini kumwingia mtu, lakini amemwingia tu kwa sababu ya kutaka shahawa, za kutaka mapenzi na kumharibia katika uhai wake wa maisha. Na mara nyingi sana mtu ambaye ana matatizo ya jini wa kike kwa mwanamme, basi atakuwa ana mambo ambayo nitakuja kuyaeleza. Jambo la kwanza, Alirtibaqu bilfalqu fala tarau mustaqiru ala hali, kadri siku zinavyokwenda mtu akipata jini wa kiume, jini wa kike, kadri siku zinavyosogea, basi anasema falfalqu wala tarau mustaqabbata alhali, hali yake inaweza kubadilika ikawa hali nyingine. Kubadilika hali kama kwa mfano vipi? Labda alikuwa na maumbile makubwa katika maumbile ya kiume, maumbile yake yanakuwa madogo. Labda alikuwa na nguvu kubwa, wanasema nguvu za kiume, nguvu zile zinapotea. Labda spams walikuwa wakiwatoa vizuri, lakini spams wale wanapotea katika hali ya kawaida. Lakini wala mudhannu albal min kasiru taharraka intifaqiha, lakini wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye wa kutaharak, wa kujitia mawazo, anapenda kukaa peke yake ndani, na kuna siku maalum, kwa mfano Jumanne, sawa, Alhamisi na Jumamosi, hizi siku tatu mara nyingi sana huyu jini katika majini mahaba wa kike wanapenda kuzitumia. Utamkuta mwanamume yuko ndani ametandika kitanda chake, anaweka asumini, anaweka sijui taula, anajitia marashi, anapenda kunukia, kwa sababu yale manukato ambayo anajitia, sawa, kama anamkaribisha yule, lakini inakuwa sio akili yake, yule shetani wa kiume wa kike ndo anampelekesha katika ile hali ya kufanya vile. Hatamani kuoa, hatamani kuishi sawa katika maisha ya ndoa, anatamani tu akae peke yake aweze kupata lile tendo la ndoa ndani ya ndoto, kwa sababu mara nyingi sana huwa atamjia usiku na kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo usiku atakuwa anafanya tendo la ndoa. Wa au tawilu alhulwati walwahada walba'du 'anil nasi, lakini atapenda kujitenga na watu, yani kupenda kukaa mbali na watu. Mwanamme mwenye jini mahaba wa kike mara nyingi anapenda, hapendi maskani za vijana wenzake, hapendi maskani labda zile ambazo watu wanabadilishana mawazo. Yeye anapenda kujitenga peke yake, na wakati mwingine anaweza kuoa, lakini hiyo kuoa kwenyewe kaoa pengine kwa shida, ndo mbinde, kila akitaka kuposa ndoa zinaharibika. Sasa mara mwanamke huyu anagombana naye, mara huyu kamkimbia, hata hamtaki, hatakiwi, mpaka tuseme labda akaoa, basi wallahi alazim anaweza akarudi kazini, asipite nyumbani kwake, akaenda maskani akakaa mpaka usiku. Anampigiwa simu, bana, mbona hujarudi kazini? Nimerudi lakini naona uvivu tu kuja, ameamua bora nipite huku nikakae nikapoteze mawazo. Ina maana kupoteza na mawazo na mke wake hataki, lakini kupoteza mawazo na maskani anataka. Sasa kumbe yule jini huwa anampelekesha katika hali ile, ili mradi asiweze kuwa karibu na mkewe. Na ndoa nyingi sana zimeharibika. Tunawalaumu tu sisi wanawake hawa na majini, wana majini mahaba wana, lakini kumbe hatujui, na kuna tatizo hili linaweza likampata mwanamme. Mwanamme anaweza kupatwa na jini huyu mahaba akaingiwa katika hali. Wala mutinu albali mustaqarran fil umuri, na matatizo haya yanakuwa hayachagui umri. Ukifika miaka tu ile ya kubaleghe, basi sometime unaweza kujiona kwamba wewe tayari unaingia. Kuna majini wengine wa kike, mtoto anakamatwa na jini wa kike ana miaka 15 mpaka miaka 30 mpaka miaka 40, mpaka haoi tena, hana hamu ya kuoa, nguvu zake zimemalizika. Kumbe jini alimkalia katika maisha. Kuna familia leo zina ndugu yao miaka 50, miaka 60 hajaoa, na kila akitaka akiambiwa masuala ya kuoa hata hataki kusikia kabisa. Yaani swala la kuoa, wewe kama ni mzazi ushamlaghai, ushamparai yote, nitakulipia mahari, sawa, nitakutafutia mchumba, hana habari kabisa, kwa sababu usiku anapata zile shawa za kuweza kutembea na yule jini. Wal araa wal af'ali wal aqwali, anamfanyia vitendo live. Yani mtu mwenye jini wa kike anapata vitendo live. Kaamka usiku anakuta tayari wanasema vijana, amejiharibu katika sehemu zake za siri, na usiku kucha anatembea na huyu jini wa Kiarabu usiku kucha katika maisha yake, sawa eh? Au maddata shuuri wal ihsas, tena anashughulika naye kweli kweli kabisa. Yani anavyoshughulika katika ile tendo la ndoa usiku, akiamka asubuhi mwanamke yoyote hamtamani kumuona. Kumbe usiku, subhanallah, kijana huyu tayari ashafanya matendo na jini. Na ndio maana nikasema kwamba haya mambo yapo na vijana wanayo, wazee wanayo, yanawafata. Lazima tumuombe Allah katika hili. Una ndugu yako, hebu mtizame, mfuatilie. Una kijana wako, mfuatilie. Je, yuko sawa huyu? Kwa nini hataki kuoa? Kwa nini hapendi masuala haya? Vipi na kuwaje? Ina maana umfuatilie. Baada ya kumfuatilia, naambie shekhe, na mimi nahisi mwanangu ana tatizo hilo, tunamsaidia vipi? Nahisi mimi mwanangu yuko hivyo, sawa, au mimi mwenyewe shekhe najihisi ndio katika hao, usiku naota hivyo, lazima tukusaidie. Kuna dua maalum nitakuonesha tuweze kukufanyia kwa uwezo wa Allah, Ili mradi jini huyu wa kike aweze kukuachia katika mwili wako. Hiyo ni dalili kabisa. Asuduu almustamarra fi muqaddami ar-ra'si au fi muakharati fi juz'in min ar-ra'si au fi ra'si kulliha. Wakati mwingine mtu huyu mwenye jini wa kike ataona sehemu hizi hapa za sehemu ya kichwa zinakwenda juu, zinauma sana. Yani hapa niliposhika mimi, mwanamme ukiwa una jini mahaba, sehemu hizi itakuwa zinakuuma sana. Yani kuna wakati, na hasa wakati wa usiku, zinakuuma, kichwa kinakuuma sana. Wanaita hizi ni crown, ambazo unajua majini mahaba hawa wanatumia crown. Crown kama vile wanazovaa wale malikia mamisi, kuna kama nini wanavaa polisi zile kofia za crown. Ina maana ile crown huwa anamvisha yule mwanamme ili mradi kumfunga sasa asiweze kuangalia jambo lolote katika mambo ya shahawa, matamanio, na hata akifanya tendo la ndoa basi anatoa shahawa mapema, sawa, anarishai mapema, sawa, hana nguvu za kufanya tendo la ndoa, sawa, hawezi kupata mtoto sababu zile sperms zinaharibiwa. Na usiku ndo kama vile anafanya lile tendo usiku mpaka anaona ile hamu manake ile tendo wakati wa usiku, lakini yupo ndani ya ndoto. Lakini live live hivi akimkamata mkewe hakuna liwalo, maumivu tu, mkewe atapata maumivu na yeye maumivu, wanafanya tu lile tendo limradi kufurahishana tu, limradi ile ndo basi mimi nimeoa kwa vile mke wangu asikasirike nifanye tu, limekwenda lile tendo, hakuna kinachofanikiwa pale kwa sababu ya yule jini. Qal imsaka almudhabbir wa dha'fu an-nadhar. Lakini vile vile mtu huyu mwenye matatizo, kijana mwenye matatizo jini wa kike, anakuwa dha'fu an-nadhar, kuona vizuri kwake na kwa tabu sana, yani atapata matatizo ya macho, yani kwa sababu kichwa kikiuma sana macho yanakuwa mtihani. Kwa hiyo atakuwa maatini nadhar, yani kuona haoni kawaida. Jambo la kuona kwake itakuwa ni mtihani, atakuwa anaona. Lakini na mimi nimewashuhudia watu ambao wana matatizo ya majini mahaba nao wajua mimi, ambao nimewatibu wengi, lakini nawafahamu mimi kama 10 hivi ambao wanatumia miwani. Na wametumia miwani kwa sababu gani? Kwa sababu usiku walikuwa wakiumwa na kichwa sana, kwa hiyo ikapelekea mpaka akapata matatizo ya macho, na usiku alikuwa akifanya tendo la ndoa kwa nguvu. Maana yule jini anakuja kwako mwanamme, anakufanyisha kitendo kwa nguvu, yani hujielewi, unajiona wewe unafanya lile tendo, subhanallah, mpaka unachoka, unaamka mwili wote haufanyi kazi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo atatibu nadhar katika hiyo kuona, wajubu al-anqadha wa dha'fi al-murattaa min al-ma'sasi. Lakini jambo lingine, mwanamme ambaye anaingiliwa na jini huyu wa kike atakuwa mwili wake wakati mwingine kalala, anahisi kalala na mtu. Umelala usiku kitandani vizuri, umetandika chumba chako vizuri, umefunga mlango, lakini unahisi umelala na mwanamke pembeni. Mwanamke yule haimaanishi unamjua. Wakati mwingine anakuja na sura ya mtu ambaye unamfahamu au sura ya mtu ambaye unampenda, umelala naye, unaamka usingizini, mbona mimi nasikia nimelala na mtu hapa, au unaota umelala na mtu. Subhanallah, yule ni jini ambaye amekuja kuyaharibu maisha yako. Mara nyingi amekuja pale kuleta almamsusi biljinni alladhi sarahum, amekuja aidha kama ametumwa au amependa mwenye kukuingia katika maisha yako kuyaharibu maisha yako. Wewe kijana, nisikilize kijana ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, mwanamume kijana shababi au mtu mzima, maana ile alichagui. Unaweza kuwa mtu mzima na miaka 40 50, lakini kawa bado jini yule anakutesa wa kike, unafanya tendo la ndoa. Unaweza kuwa kijana shababi huna nguvu, lakini kawa huna nguvu kwa sababu ya ubalaa ile ambalo anakuletea. Alhadhlu wa huwa shabatu bishalali. Lakini jambo lingine kwamba mtu ambaye ana jini wa kike atakuwa ni mtu ambaye hana matamanio. Nieleze vizuri, ashahawa katika tendo la ndoa, kwenye ndoa yake, sawa, kutamani kuwa, yani zile shahawa ametolewa. Mkikaa mkizungumza basi, jamaa fulani bana anataka aoe, tumealikwa shughuli Ijumaa, kwa hiyo yani habari za kuoa kwake ni hataki kuzisikia, anaweza kahama maskani ile, akaenda maskani nyingine akisikia ndoa akahama. Yani hana hamu ya lile jambo la kheri, kwa sababu ile jini ndo amempelekesha kwamba ndo anaye anampelekesha vile katika uhai wake wa maisha. Hebu niambie wewe, duniani umeletwa ili uoe, fanye nusra ya mtume, sunna ya mtume, uzae, lakini kwa nini hutaki kuzaa, kuoa? Kwa sababu una matatizo ya kishetani. Kwa hiyo kama ni kijana mwenzetu, lazima tukusaidie, tukufanyie visomo, tukufanyie dua. Njoo ofisini kwangu hapa nani Vikindu Magogo Matatu, tukufanyie dua. Na kama uko nje, niambie shekhe, hayo uliyoyaeleza ni kweli, mimi nina matatizo ya jini huyo amenikamata katika maisha yangu, sina raha, siowi, siishi na mchumba, siishi na ndoa, yani mimi nipo tu.
Basi tutakufanyia dua kwa uwezo wa Allah. Nitakuja kuambia dua gani nitakufanyia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini al-i'tilami dawami ash-shahwata inda nisai, tumezungumza hilo, mapenzi ya wanawake hana. Butuluha min qasrati zaitan wa dharataha min at-tanafis au nuqsuha kamayi, kupenda kujitia manukato, eh? Anapenda harufu kila wakati, hapendi. Anaweza akakoga mara tano kwa siku. Mwanamume ambaye ana matatizo ya jini mahaba anaweza kukoga mara tano, akakoga asubuhi akajisi kama hajakoga vizuri, akajitia mafuta mazuri, halafu anakuwa yale mambo ya ashawat al-ashiki, anakuwa na mambo ya kike kike hivi, sawa eh? Anakuwa ni mtoto ambaye ana mtihani, anajifananisha kama na wanawake, yani nini, ana matatizo ile, si nini, si nini, ni matatizo, si khulqa, ni matatizo ambayo anayo. Hizi ni dalili. Kwa hiyo lazima ukimwona mfuatilieni watoto, sawa. Mnaweza kumuona mtoto anapenda mambo ya kike, lakini kumbe kuna jini amemwingia, yani ana matatizo yale, anapenda zile shahawa za kike kike ambazo kuingia. Adamil humli wal injabi ma'aquna zawjaini bisahihi. Lakini vile vile kama kaoa, labda kama kafanikiwa kaoa, basi ile ndoa baina ya watu wawili wale, kama alivyosema tajri ila ba'datan mashaqqan wa ghanai, ile ndoa inakuwa ina mashaka kila siku, ugomvi awishi, mwanamume anagombana kila siku, ana hasira, sawa, akimwona mke pressure, hataki kabisa usiku. Kumbe tena mwanamke anajua samaki akilala naye anamuona mumewe ananungunika usiku, anasema sema ovyo. Wakati mwingine wanawake wanatuamsha, vipi? Na kuona mume wangu mbona uko sawa leo? Ah, leo uko sawa. Usiku unasema sema tu, mara unalalamika, alafu kama unaguna miguno ile ya mahaba, vipi, tatizo nini? Ah, ndoto tu. Tunashindwa kusema ukweli. Ukweli ndio unatuumiza sisi katika maisha. Kusema ukweli kwa mke wangu, mimi bwana, tangu nikuoe, kabla sijakuoa mimi nilikuwa nina tatizo kadhaa na moja mbili tatu. Usiku naota mimi nafanya mapenzi, usiku mimi naota nimekamata watoto, usiku naota mimi nimezaa na mtu ndani ya ndoto. Yaani ueleze ili mwanamke akusaidie. Wakati mwingine tunawadharau wanawake, wao ni msaada kwetu. Watu wangapi mimi wameniambia wao wenyewe kwa kupitia waume zao. Yaani mwanamke anamchunguza mume kitandani katika ndoa yake ya maisha, mbona haiko sawa? Na shehe, hebu naomba mume wangu mfanyie dua, na hisi kama kuna mtu anamfuatilia, kama si shetani, kuna watu wanamfuatilia. Na ukifuatilia, nikiangalia namkuta yule, kumbe kuna jini, jini wa kike anamkabili ile maisha. Kwa lazima tuwafuatilie, tujue nini ambacho kinachowasumbua kwa uwezo Allah, na tuwe tuna kawaida, tuna desturi ya kusema udum itimama alhumli, kwenda miayo sana. Yani mtu mwenye jini wa kike anapenda sana kwenye miayo ile, akikaa kidogo anakwenda ile alhumlu, yani ile miayo inamjia. Huithu sababa aljinni sar'i hijabu jinni wa iqata fi batni. Na mara nyingi sana jini wa kike anapenda kukaa chini ya kitovu, kitovu cha mwanamume chini, kwenye sehemu za siri pale chini ndo hukaa pale. Kuna wanaume ambao wanafanya tendo la jimai hata manii hayatoki, yani hataki uzae, kwa hiyo anakamata anachukia, yani mkifanya tendo la ndoa iko pembeni pale anachukia, anaweza kuliharibu pale pale. Mwanamke akasema sitaki, au akasababisha mkeo akatoka damu ya hedhi mfululizo. Ukitaka kufanya tendo la jimai, damu ya hedhi inatoka. Imeisha damu ya hedhi, kakosha leo, akasema kashakosha leo, kesho labda nifanye tendo la jimai na mke wangu, inatoka tena, anatoa damu ya hedhi kwa sababu anataki lile jambo liweze kuja katika hali ya kawaida. Lakini kuna aradhu naumi, kuna zile dalili sasa ambazo mwanamtu mwenye jini wa kike ataweza kuzipata wakati amelala sawa usiku. Wakati amelala usiku kuna dalili zitakuwa zinamjia. Dalili gani? Al-arqu shadid, sawa kama tulivyosema, kutafuna meno, haisu tamanna almaridhu an-naumi wala tajid illa ba'da mashaqatan, yani kuchelewa kulala sana. Yani usiku watu wanalala, lakini mwanamume ambaye ana jini wa kike huchelewa kulala kwa sababu kipindi kile yule mfalme wa bahari, yule jini Shamaharushi, sijui Marushi, wana majina yao majini bahari wale, Zaituni binti Iblisi wanajiita. Yani ukimwita Zaituni binti Iblisi, jini wa kike huyo, ndo muda wake kuanzia saa 3:30 kwenda mpaka saa 8 na dakika 45 ndo wakati ambao wa kusamalize katika mwili wako. Ndo maana kipindi kile mume unamuona hajielewi tu, mara kakaa ukumbini, mara katoka nje, mara kaenda chooni, mara kaondoka kitandani, mara adai anacheza na kompyuta na kazi nyingi za kazini, mara ili mradi anajitoa kwenye kitanda pale, kumbe yule jini wa kike anampelekesha katika hali ambayo ipo ya aina ile. Alfarqu wal-idrab, kumfanya agombane na mke mpaka kumpiga.
Yani anagombana mkewe mpaka anachukua mkono wake anampiga. Kuna watu washafungwa, kuna watu washapelekewa makesi. Yani mtu anampiga mkewe mpaka anajiuliza kwa nini mimi nampiga mke wangu? Na mke hapigwi kwa ngumi. Mke anapigwa kwa kanga, watu wa pwani tunasema mke anapigwa kwa maneno, mke anapigwa kwa nasaha, mwanamke hapigwi. Lakini kwa vile ushaingiwa na majini, usharogwa, ushapigwa pengine na wanawake washakuroga huko, washakutupia majini, unampiga mke kwa sababu ya matatizo yako uliyokuwa nayo. Baadaye unawaza, kwa nini mimi nikampiga mke wangu? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nakuwa nina hasira nikimwona mke wangu? Kumbe una matatizo ya kijini. Jifuatilie katika maisha yako ili mradi uondokane na mtihani wa aina mbalimbali. Haishu tamanna almaridhi naumi, kama alivyosema usingizi unakuwa mkubwa. Alfadhru walidrabu, mapigo. Haisu yafra almaridhi shari'an liaqli muathara biyash'ur ilayhi. Huyu ni mgonjwa tunamwita, ambaye na jina wa kike ni mgonjwa, atakuwa ana magonjwa ya aina mbalimbali, kwa mfano magonjwa ya kutoka usaha sehemu za siri, magonjwa ya miwasho, atakuwa anawashwa washwa, lakini kuwashwa kwake yeye sehemu kubwa za siri, sawa, atakuwa anatoka mba mba sehemu za aina mbalimbali, yani ni mtihani, ili mradi yale maeneo muhimu ya tendo la ndoa yawe yanaharibika. Ashuuru bi anna sirri almutaqiya alayhi yataharaka bihi au yamilu, kuwa na pupa katika tendo la jimai, yani akiingia kwenye tendo la jimai hufanya pupa amalize tu. Maana tendo la ndoa lilivyo kawaida yake lina njia zake, sawa, upite Gongo la Mboto, upite Manzese, upite wapi mpaka ufikie pale, ili mbali mwanamke arizike. Lakini mwanamume mwenye jini mahaba taharuki anakuwa papa vua, papa, yani vitu vya haraka haraka, ile mradi papa amemaliza. Mwanamke pale anakuwa bado, wanasema vijana, hajafika kwenye lengo. Tutumie maneno mazuri, hajafika kwenye lengo. Wewe umefika kwenye lengo, sawa? Kumbe wewe unafanya ile upitishe siku tu, ili mradi jambo lile liende, kumbe una matatizo ya huyu taharaka, anakugharikisha yeye kwamba fanya tu ili mradi kwamba usiku uje ufanye na mimi kwa kutulia. Na usiku anahisi anaanza hivi, anahisi iko hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, mpaka anamaliza shughuli yake karibu masaa 3, masaa 4, anaamka asubuhi kachoka. Mke anampiga alfajiri, bwana wewe vipi, twende safari yetu. Ah, mimi nimechoka bwana. Ah, tutafanya kesho. Ati, yani anampangia, wakati ndoa haipangiwi. On time, muda wowote akija mume unatakiwa wewe uweze kumtimizia majukumu yake, na mwanamke vile vile akitaka muda wowote umtimizie majukumu yake ambayo umepewa. Lakini taharaka anamfanya kwamba afanye kwa haraka, au yakadu yaskutu minhu, au wakati mwingine anamfanya asiweze kusema na wewe hata siku 3 siku 4, ugomvi, yani kunyamaza. Aidha akaingia ndani kanyamaza kimya, akala akatoka, hasemi na wewe, akarudi kanyamaza, kanuna. Yani kule kununa nuna kwa haraka, yani kununa kwa haraka ni matatizo ya jini mahaba wa kike. Kununa, yani mwanamume ananuna sana, jambo dogo tu ananuna, anakasirika manake, yani hata kuelewa siku 3, yani siku 4, mwezi mzima ananuna, yani haelewi katika maisha. Yani ukimwambia mume wangu kuna tatizo nini, au umenikosea jambo gani, umenikosea jambo hili, umenikosea, haya basi samahani, siwezi kukusamehe. Yani anatafuta zile sababu, kumbe kuna mtu anampelekesha katika kichwa chake cha maisha. Wa an akhi arabia yualiju bilqalami, lakini wakati mwingine ajue kwamba dalili kubwa kwamba ataweza kumuona binti wa Kiarabu ndani ya ile tendo la ndoa. Leo kafanya anamuona labda mtu, lakini mara nyingi sana anamjia kwa binti wa Kiarabu mzuri kabisa. Ndio shetani mwenyewe huyo, binti wa Kiarabu ni mzuri kabisa, sawa, anakuja katika njia ya kumuona, sawa, anakuja amependeza, amekuja anang'ara, amekuja anamwambia bana, wewe mimi ndo mtu wako, sijui nini, katika ndani ya ndoto anakuja katika hali hiyo. Ru'yatul ahlam, anaona vivyo. Walqawabisi almur'aba, anaona mapambo ya almasi, anaona dhahabu, sawa. Anapelekwa kwenye bahari, anapelekwa sehemu ya baharini chini huko mumeo, anaambiwa bana, huku ndo kwetu, hawa hii ndo familia yangu. Ushakuiona hiyo? Hiyo nakupa hiyo duniani. Watu wanapelekwa baharini, kuna majumba ya kifalme za kimajini, ya kimajini wa kike wana bahari zao, wana wazazi wao kwenye bahari, anapelekwa na yeye, anaambiwa hapa ndo nyumbani, sawa, mimi ndo mkeo, yule achana naye duniani, yule si mkeo, na mimi ninakuhakikishia yule mimi nitapambana naye, hakuna shida. Akionyeshwa majumba yale anaridhika katika maisha. Jamani, sikuridhika, haya ni maradhi, huu ni ugomvi, haya ni kuharibikiwa na maisha. Wewe maisha yako yanakwenda kuharibika.
Maisha yako na ndoa yako inakwenda kudhalilika. Unachotakiwa upambane naye huyu jini kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapokujalia, katika dua, katika visomo, sawa, katika makafara, sawa, katika kuomba. Panga dua zako au mwambie shekhe, piga risasi za kweli kweli, huyo jini anitoke kwa jina lako, sawa, piga kweli kweli, mradi maisha yako yaende vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ayaskutu min maghani ghali, anaweza kuona anapelekwa maeneo tofauti, au yahwi fi a'maki albihari, kama alivyosema anapelekwa chini ya bahari, au yajri warau asadun, au anaona simba. Lakini mara nyingi mtu mwenye jini wa kike huwa haoni sana simba sana, ataona nyoka, ataona farasi, ataona tembo, ataona wale waswala, ataona chui, sawa, ataona paka weupe, sio paka mweusi, ataona vinyonga. Nakupa dalili, utaona vinyonga, utaona wale maguruguru, sawa, utaona nge, utaona wale spider, Spiderman wale, utawaona spider wale spider webs wale, utawaona. Hao ndio wanyama ambao utawaona ndani ya ndoto. Ukiwa mwanamume una dalili hizi, basi wallahi alazim wewe ni mtihani wa taala katika dua ya aina mbalimbali. Fa idha ra'aita ma qa'a fi alqaibi ash-shaytani rajim, ukiwa na dalili hizi ujue una jini mkubwa. Wa ataita bi khawfi shadi, amekutia hofu fi zawaji, katika ndoa yako, sawa, katika mitihani yako. Wa dhalla al-umri, je, ufanye kitu gani katika maisha yako? Ukipata madhara haya nini ufanye katika maisha yako, au kitu gani kama mwanamme? Manake kuna watu wengine wanapewa pete sijui, basi tumpe pete akae, basi kwa nini akuachie? Maana ndo kaoa huyu. Watu subhanallah, ana mke huyu. Kwa hiyo nawe kama utakuwepo ukae, lakini usimfanyie uadui. Masheke tunakwenda wapi? Au baadhi ya watu wewe hujui kutibu, unakwenda kumkabidhi mwanamme mwenzako mke mwingine. Mke gani? Majini wanajuana wenyewe kwa wenyewe, kama kuoana wataoana wenyewe kwa wenyewe. Jini hakabidhiwi mtu, atolewe jini wa kike kwenye mwili wako, yani ni kumsambaratisha. Unachotakiwa utafute maji ya aina saba: maji ya bahari, maji ya kisima, maji ya mto, sawa, maji ya kawaida, maji ya zamda, sawa, na maji ya simsim, maji ya amla. Hivi vyote uvichanganye, halafu kuna dua a'makul bihar, watadhabata min ta'thiki zaitu ibn asaba. Hii a'makul bihari inapatikana katika kitabu cha Tawasimi ni Saiti ya Imam Ghazali. Kuna dua kubwa al-gharqu watafarraqa baina Iblisi al-umakul bihar, ni dua ya kumfarikisha huyu umakul bihar. Huyu jini mara nyingi anakaa baharini, huyu umakul bihari bin Zaituni binti Iblis, jini wa kike. Kuna dua yake maalum na ina mfumo mkubwa sana wa kuisoma, kwa sababu inachukua siku 4, inachukua siku 5, inachukua siku 6, kuna inachukua mwezi, inategemea na yule tabibu atakavyoifanya. Na wallahi alazim, mtu mwenye jini wa kike, kijana wa kiume, akifanyiwa a'makul bihar, hii dua hii, basi kwa uwezo wa Allah jini yule ataweza kuondoka, kwa sababu zitavutwa ismu zake, zitavutwa ismu zake na dua ile, ataamrishwa, atakuja pale, ataamrishwa, atapigwa dua kwa uwezo Allah, ataweza kuungua akauacha mwili. Maanake kuna matamshi sitaki niyatamke hapa, mimi nina matamshi nayajua, nikiyatamka sasa hivi kama mwanamume unanisikiza, wallahi alazim, kama una jini wa kike utadondoka, utazimia. Na matamshi mimi kama nitatamka, wewe una jini wa kike hapa sasa hivi, wallahi hata kama uko Ulaya utanipigia simu umezimia, na hakuna daktari atakayeweza kukuinua kwa matamshi haya mpaka uchukue simu ni yatamke, uweke kwenye redio yako, halafu ayasikie jini yule ndo aweze kukuinua. Sasa kuna mambo makubwa ambayo sisi tunayo, tunajua. Ndio maana tukasema kwamba wallahi alazim, hebu nitafute namba yangu ya WhatsApp yapo. Wewe mwenye matatizo jini wa kike, tumuombe Allah na Allah atakujalia utafanikiwa, na jini huyo atatoka, ataacha, uendelee na maisha yako, atakuachia uoe, atakuachia uzae, atakuachia katika ndoa yako usigombane. Na jambo la kubwa kabisa, huyu jini anapenda kuharibu maisha. Mtu mwenye jini wa kike maisha yake yanakuwa mtihani, riksi zake kuzipata shida, akipata pesa haikai, sawa, anamharibia kona zote. Kwa hiyo tumuombe Allah. Mimi naitwa Sheikh Salim Damba, napatikana Tanzania, maeneo ya Vikindu Magogo Matatu. Kwa wewe ambaye uko nje ya nchi unanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, tuzungumze, nipigie, tujadiliane haya ya kuweza kumtoa jini wa kike katika ndoa yako ambaye anakusababishia mitihani, hata jini wa kiume ambaye anamsababishia matatizo yako mkeo, biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.